kama bado hujasubscribe kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, hapo unaweza subscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Bwana, leo nakusogezea yaliyojiri nchini Marekani. Wengi tunafahamu Harmonize yupo nchini Marekani takriban kama wiki moja na nusu sasa, na tunafahamu ni kitu gani ambacho Harmonize kilimpeleka nchini Marekani kwenda kuchukua zile tuzo ambazo Harmonize alishinda kama msanii bora wa East Africa na Bongo Flava nchini Tanzania kwa mara ya kwanza. Lakini jambo kubwa ambalo limewashangaza mashabiki wa mwanamuziki Harmonize ni baada ya Harmonize kushare picha hii akiwa na mwanamuziki Burnaboy kutoka nchini Nigeria. Na hii ilikuwa ni usiku wa manane ambapo Harmonize amekutana na Burnaboy kwenye miji ya California, ambapo macelebrity wengi wa nchini Marekani hupendelea kutembelea maeneo hayo na kwenda kurabata. Sasa usiku huo Harmonize na Burnaboy kwa zile za ndani kabisa, inasemekana wasanii hao walipeana appointment ya kuweza kukutana ili kujadili jinsi gani nyimbo hizo zitakuwemo kwenye hiyo album ya Visit Bongo, na hiki ndio kitu ambacho kimeweza kuwakutanisha usiku mnene kabisa wa kati ya Harmonize pamoja na Burnaboy. Na Harmonize ameshare picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Insta story kwa mara ya kwanza akiwataarifu mashabiki zake kwamba zile nyimbo mbili ambazo Harmonize alifanikiwa kufanya na Burnaboy huenda zikawemo kwenye hiyo albamu yake ya nne ambayo anakwenda kuiachia siku za hivi karibuni, takribani zimebaki kama siku 5 hivi mbele. Na Harmonize alitangaza kwamba tarehe 24 ni siku ambayo atakwenda kuisimamisha Tanzania kwa mara ya kwanza kwenda kuachia albamu yake ya nne. Lakini pia kuna mapokezi pia ya yeye kupata au kushinda zile tuzo tatu pale nchini Marekani. Na pia mashabiki wamejipanga vilivyo ili kuhakikisha wanampokea Konde Boy aka mkali huyo wa Afro Pop nchini Tanzania anakwenda kudondosha albamu ya nne ambayo inaitwa Visit Bongo. Na wengi wanasema kwamba ni muda wa Harmonize kuachia kolabo yake na Burnaboy, na aliwahi kufanya kolabo na Burnaboy takriban kama miaka 5 hivi nyuma imepita, na ile ngoma yao ambayo inaitwa Kainama. Nyimbo hiyo ilikuwa ni ya Harmonize akiwashirikisha Burnaboy pamoja na Diamond Platnumz. Ni bonge moja la nyimbo na iliweza kufanya poa sana hususan kwenye platform zote, na mashabiki wa Harmonize walipomfahamu Burnaboy, lakini pia mashabiki wa Nigeria kumfahamu Harmonize kupitia kolabo hiyo ambayo aliwahi kufanya na mwanamuziki Burnaboy kutoka nchini Nigeria. Inasemekana albamu hiyo imejaa kolabo za international, akiwemo Burnaboy, akiwemo Nicki Minaj pamoja na Uncle Shimudu, rapa huyu kutoka nchini Marekani. Na kiu kubwa ya mashabiki wengi mwanamuziki Harmonize tayari wamejipanga kwa ajili ya kumpokea Harmonize siku ya Jumatatu, ambapo Harmonize ametangaza tarejea Bongo pamoja na hizo tuzo alizozipata nchini Marekani, tuzo tatu kwa mara ya kwanza. Amepokea na tuzo ya Rayvanny ambayo atakuja nayo. Kwa hiyo Rayvanny pamoja na uongozi wake au management ya Next Level wajiandae kuja kumpokea Harmonize kwenye uwanja wa airport kwa mara ya kwanza. Sasa maswali ni mengi sana. Je, Rayvanny atafika kweli kwenye uwanja wa airport kwa ajili ya kumpokea Harmonize, au Rayvanny ataenda nyumbani kwa Harmonize Konde Gang ya kwenda kusherekea party hiyo ambayo Harmonize ameahidi itakwenda kufanyika usiku kucha mpaka majogoo? Kwa hiyo maswali bado ni mengi sana, hususan kwa mafansi wa mwanamuziki Harmonize, lakini pia mafansi wa Rayvanny, na imekuwa ni surprise kubwa Kwa Harmonize pamoja na Burna Boy. Tutarajie kuona ujio wa albamu hiyo ambayo itaitwa Visit Bongo. Itakuwa ni albamu ya 4 ambayo Harmonize ametamba kwamba itakuwa ni albamu bora kabisa kwa mwaka 2023. Lakini pia mwaka jana mwezi wa 11 Harmonize aliachia albamu yake ambayo inaitwa Made for Us, na albamu hiyo iliweza kufanya poa kuliko albamu mbili za nyuma za mwanamuziki Harmonize ambazo aliwahi kuziachia kipindi cha huko nyuma. Sasa Harmonize anasema hii huenda ni albamu ambayo kawa ni albamu bora kabisa ambayo inaweza ikamletea ile tuzo kubwa ya Grammy kwa mara ya kwanza. Lakini pia kwa upande wa tuzo hizo za Grammy, Rayvanny peke yake ndiye mwenye tuzo za Grammy hapa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza. Sasa Harmonize amelenga kwamba ujio wa albamu yake hiyo ya Visit Bongo ambayo ametamba kwamba ina kolabo nyingi humo ndani za mastaa kutoka nchini Marekani pamoja na Nigeria, anahisi kwamba albamu hiyo huenda ikamletea tuzo ile ya Grammy, lakini pia albamu hiyo huenda ikafanya vizuri mara baada tu ya Harmonize kuvujisha picha hii akiwa na Burna Boy kwa mara ya kwanza. Na tutarajie vitu gani ambavyo Harmonize anakwenda kuvifanya kwa mwaka 2023. Hivi ninavyozungumza, Harmonize takriban kama siku tatu hivi alivujisha baadhi ya clip akiwa na Uncle Shimudu, rapa huyo wa nchini Marekani ambaye tayari inasemekana kuna ngoma yao mpya ambayo watakwenda kuiachia siku za hivi karibuni, lakini hatujajua ni Harmonize ambaye amemshirikisha rapa huyo wa Marekani au Bob Shimudu huyu amemshirikisha Harmonize, bado hatujajua. Lakini kuna baadhi ya picha ambazo zilionekana wasanii hawa wakiwa location wakishuti nyimbo ambayo hatujajua ni ya Bob Shimudu au ya Harmonize. Bado ni kitendawili na bado hatujajua ni ngoma ya nani. Kwa hapa Tanzania tunaona mabango ni mengi sana kuhusiana na mapokezi ya Harmonize ambayo mashabiki wa Konde Gang tayari ratiba imekwisha tolewa kwamba mara baada ya Harmonize kurejea Bongo ataanzia maeneo ya Kariakoo, lakini pia ataenda Magomeni. Safari pia itaelekea kule Konde Village kwa ajili kufurahi yeye pamoja na mashabiki zake mara baada tu ya yeye kutua nchini Tanzania na hizo tuzo tatu ambazo amenyakua pale nchini Marekani. Watu wamefurahi, mashabiki wamefurahi sana kwa sababu Harmonize hizi ndo tuzo zake za kwanza kupata au kushinda nchi za nje. Tumezoea Harmonize akishinda tuzo za nyumbani Tanzania. Comment yako hapo chini ni muhimu, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification.